Nikatoka? Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Bwana asifiwe sana. Mungu alipomwambia Adamu, utakapokula matunda hakika utakufa, tunasoma ya kwamba baada ya Adamu kula lile tunda aliendelea kuishi jema na mke wake na akazaa watoto. Sasa wewe na mimi tujiulize, Mungu ni mwongo ama alikuwa anamtania? Hapo ndio maswali ya wengi yanakuwepo. Sasa sikiliza asubuhi ya leo. Mungu alipomwambia Adamu atakapokula tunda utakufa, hakumwambia atakufa kifo cha kimwili, bali atakufa kifo cha kiroho. Adamu alipotenda dhambi, kwa nje alibaki anaonekana na umbo zuri, ni mwanadamu mwenye kupendeza, tuko pamoja, lakini ndani alikuwa amefanyaje? Amekufa. Dhambi inakuwa kwanza ndani, ikishakuwa ndani inakuja inaangamiza mwili, na hatimaye kifo cha kimwili kinafanyaje jamani? Kinatokea. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwamba tamaa usijubeba mimba, mimba ikikomaa uzaa dhambi, dhambi ikikomaa uzaa nini? Mauti. Kwa hiyo Adamu alikufa kifo cha kiroho, sio kifo cha nini? Cha kimwili. Tuko pamoja? Na kama vile hakuna mtu anayependa kufanya urafiki na mtu aliyekufa, baada ya Adamu kufa kiroho, Mungu akamwacha nani? Adamu. Mawasiliano yakawa hayapo. Sasa kwa kuwa tunazaliwa na Adamu, ndio maana hata sasa hivi hakuna anayezaa mtakatifu. Hakuna anayezaa nini? Mtakatifu. Hata wachungaji hatuzai watoto watakatifu. Tunazaa mtoto ambaye ndani yake ana asili ya nini? Ya dhambi. Tuko pamoja? Ana asili ya nini? Ya dhambi. Hii asili ya dhambi itakufa ndani yake. Siku moja baba yake akiwa anahubiri hapa kanisani kama mtoto wa mchungaji, inafika hatua neema ya kuokoka inamwangukia huyo mtoto, na yeye analipokea neno la Mungu kwa njia ya nyingine kabisa tofauti siku hiyo. Tuko pamoja? Na Roho wa Mungu anamsukuma na yeye kupita mbele kuja kufanyaje? Kutubu. Pale ndipo utaona hata mabadiliko katika maisha yake ya kila siku limefanyaje? Linatokea badiliko. Unamshangaa ni yule ama ni mwingine? Sio yule, ila sasa ni mwingine. Moyo wa nyama umefanyaje? Umeondolewa, amewekewa roho mpya yenye unyenyekevu na utiifu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, roho yake imefanyaje? Imekufa ndani yake, haina uwezo wa kuamrisha mwili ufanye mambo ya nani? Ya Mungu. Nasikiliza vizuri? Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu anisaidie nisiende kwenye uinjilisti, angalau tuelewane kidogo. Mtu ana sehemu kuu ngapi? Tatu. Ana nafsi, ana mwili, ana roho. Wathesalonike wa kwanza kama sikosei 5:23. Sasa Paulo anasema Mungu mwenyewe awasafishe mwili, nafsi na nini? Na roho. Sasa hivi vitu vitatu kila kimoja kina nguvu yake. Mnanisikiliza vizuri? Kila kimoja kina nguvu yake, na lazima uelewe kazi ya kila kimoja. Tuje hapo kwanza. Na nafsi ni kama wakala. Nafsi iko katikati ya mwili na nini? Na roho. Ni wakala mwaminifu. Nisikilizeni vizuri. Rais Magufuli atakapotoka kwenye madaraka, atakapoapishwa rais mwingine, majeshi hayana habari na Magufuli tena, yana habari na huyu ambaye amefanyaje? Ameapishwa. Ndio wana uwezo wa kumtii. Bwana asifiwe sana. Sasa katika huu utatu wa mwanadamu, kile chenye nguvu kikishinda hivi vitu viwili, ndio chenyewe ndio kinafanyika kuwa mtawala wa huyu mtu. Nasikiza vizuri? Kama mwili wako una nguvu kuliko roho, Tuko pamoja? Ujue wewe katika mambo ya Mungu hautafanya kama vile inavyotakiwa, maana Mungu anaabudiwa na roho, haabudiwi na mwili. Kwa hiyo ili uwe mwabuduji mzuri na mtumishi wa Mungu mzuri, inategemea jinsi ambavyo mwili wako Roho Mtakatifu ameuteka na kuketisha chini. Mnanisikiliza vizuri? Haleluya. Je, Bwana ibarikiwe. Hebu tusome hiyo Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5, hapo narudi kwenye ufafanuzi. Wagalatia sura ya 5 15 mpaka 17. Wagalatia sura ya 5, mwalimu msomaji wangu andika hii haraka. Wagalatia sura ya 5 15 mpaka 17.
Biblia inasema Wagalatia sura ya 5 10.
15 mpaka 17.
Biblia inasema, lakini mkiumana na kulaana, angalieni msije mkaangamizana. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Nimemaliza mstari wa 17.
Okay, ubarikiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, Bwana ibarikiwe. Kwamba mwili na roho vinafanyaje? Vinashindana. Umeelewa mpaka hapo?
Amen.
Tuko pamoja? Kwa hiyo adui wa kwanza katika safari yako ya kwenda mbinguni, adui wa kwanza ni mwili wako wewe mwenyewe. Sasa Yesu anasema yeye ashindaye kama mimi nilivyoshinda ataketi pamoja na mimi. Kwa hiyo ili ushinde katika vita hii ya kiroho lazima ushinde mwili kwanza. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Sasa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kupigana vita vya kiroho kwa sababu yuko mwilini. Mtu wa mwilini hawezi kupigana vita vya nini? Vya kiroho, kwa sababu vinapiganiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sikiliza sasa, silaha kuu ya vita hivi ni maombi. Maombi ndiyo silaha ya vita vya nini? Vya kiroho. Wakristo sasa hivi wamekuwa kama samaki ambao wakipigwa Tegeta siku tatu wanakuwa na hofu, inabidi wakajifiche kule Mbagala. Wakipigwa kule Mbagala nako wanasema huko hakufai, wataenda Mbezi ya Kimara. Ndio Wakristo wa sasa hivi. Na huu malaya huu wa Kristo wa sasa hivi umetokana na watu kuwa wa mwilini, wanaogopa kufunga na kuomba ili Mungu awatendee jambo. Sasa wanaposikia nabii na manabii nao ambao wamekula wakajikinai, wanaongea ambao Mungu hakuwatuma. Akisikia kwenye taarifa, ukija kwangu nitakuombea utafanikiwa, anafanyaje? Anakimbia kule kuombewa ili afanyeje? Afanikiwe. Sasa mimi huwa nawaambiaga watu ukweli. Nawaambiaga watu ukweli. Hata shetani mwenyewe yule mwenye manini mapembe, ndugu, hana vya bure
Amen.
kabisa, nakwambia. Hana vya nini? Hana vya bure. Alimwambia Yesu, unaona hii fahari yote mimi nampa kila ni Mungu takaye. Alisema nakupa. Ukinisujudu tafanyaje? Mnanisikia vizuri?
Amen.
Yule mzee alipozeeka alimwambia mwanaye akawinde mawindo, ampelekee mama yake amtengenezee vizuri, ale, halafu afanyeje? Mnanisikiliza vizuri? Tuko pamoja?
Amen.
Sasa wewe ambaye unashindwa kusoma neno la Mungu kalielewa linavyoagiza, na kwambia utalishwa na matapishi ya manabii, utakanyaga mafuta, utaoga, utakunywa, wenzako wataolewa, wewe hakuna kuolewa, utahangaika mpaka utakuwa na kipara kama cha kwanza kuwekea mikono ya manabii, kisa tu.
Woo!
Hosea 4 Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Falme mbili, ufalme wa Shetani na ufalme wa Mungu, ambazo ndizo falme zilizoko mbele yako wewe. Hakuna ufalme ambao una vitu vya bure. Ufalme wa Shetani vitu vyake lazima ulipe gharama. Kwa Mungu lazima vitu vyake ulipe nini? Gharama.
Amen. Amen.
Hakuna mtu wa kuombea mchawi Mungu akampa gari na pesa, hayupo. Hizo ni injili za wahubiri waliofilisika.
Amen. Woo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Injili ya kweli, tii neno la Mungu, fanya kazi ya Mungu, uwe mwaminifu kwa Mungu. Kwa wakati wake Mungu anafungua milango ya baraka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna Kanani bila jangwani, haipo.
Amen.
Hakuna Kanani bila nini?
Bila.
Jangwani, hamna.
Amen.
Lazima upite jangwani. Haleluya. Mungu akujue na wewe umjue. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili Mungu atakapotenda useme sio mimi, ni Bwana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema aliye wa Kristo lazima awe na ushuhuda.
Amen.
Huwezi kuwa na ushuhuda kama wewe hutembei kwenye imani.
Amen.
Huwezi kuwa na ushuhuda kama wewe ulitii neno la nani? La Mungu. Maana yake unaishi kwa kuongozwa na nafsi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa basi, nafsi kazi yake ni Roho amenikumbusha hapo nimalizie, kuna watu walikuwa wanataka wajue inaendeleaje. Nafsi ndani yako ni wakala. Inapokea mambo ya ulimwengu kupitia milango mitano ya ufahamu wako.
Amen.
Ikishapokea inaingiza ndani, sema ndani, fungu moja.
Ndani.
Na roho inapokea mambo ya roho hiyo nafsi kutoka kwa roho yako, ambayo roho yako nayo inakuwa imeyapokea kwa Roho Mtakatifu, na ambaye Roho Mtakatifu anakuwa ameyatoa kwenye kiti cha enzi. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Roho wa Mungu anapopokea kutoka kwenye kiti cha enzi anashusha ndani yako. Roho yako ikishapokea inaweka kwenye nafsi. Akili yako inatambua ule ufunuo ambao Roho wa Mungu ameuleta ndani ya roho yako. Akili yako ikishatambua sasa, haleluya, kama ni wa kutekeleza, inaamuru mwili utii na kufanya nini?
Nakutendea.
Kazi. Mwili ni mtumishi.
Amen.
Mwili ni nini? Ni mtumishi.
Tumishi.
Nafsi ni wakala, roho ndiye Bwana wa mwili. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa Adamu alipoanguka akafa kifo cha kiroho. Mwanzo alikuwa mtu wa rohoni, akawa mtu wa mwilini. Ndio maana Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Mlikuwa watu wa rohoni, sasa mnamalizia katika mwili.
Mwili.
Sasa ukitoka rohoni ukiingia kwenye mwili, tunakutambua. Mtu ambaye ametoka rohoni anakuwa na sababu nyingi. Ukimuuliza kwa nini kuja kwenye ibada hakosi nini? Kishakuwa mwilini, kwani uongo unaogopa? Bwana asifiwe. Mtu wa mwilini haogopi kusema uongo. Mtu mmoja anasimama, shaka na borita, sasa leteni pesa, nataka kutoa unabii. Nani kwambia Mungu kutoa unabii mpaka watu wampe? Situambie tu una tamaa ya nyumba tukujengee. Ama nimeona renji zimetoka, naomba washirika mnisaidie na mimi. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa likitoka rohoni likawa mwilini. Hey, mchungaji anapata shida. Inakuwa kama sabitera ambayo imenasa kwenye utope wa mfinyanzi. Dereva hata kama kabla hajawa dereva alikuwa makenika, anatumia mbinu zake zote. Gari inaning'inia, amekanyaga mafuta mpaka inasimama kwenye kiraki, hakuna tairi kusogea. Inaning'inia tu hapo. Maana Limenasa. Oh, haleluya. Lakini kanisa ambalo liko rohoni linatembea kama maji ya masika. Haleluya. Hey, haleluya. Linatembea kama maji ya masika, ikikuta ukuta ulijenga kwenye njia yake, wala hayapigi hodi kukuamsha kwamba poa, yenyewe taratibu taratibu. Tena maji inafika tu sehemu ngumu, yanakaa hapo kwanza, kama hayataki kwenda. Kumbe Mungu anasema wewe utabomoka tu, yanalainisha vizuri, utakwenda tu, utakwenda ushangaje, oh, umefanyaje? Unatoka hayo yanafanyaje? Yanaanza safari, yanaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa maji. Haleluya, maji yaliyo hai. Amen. Akiwa ndani ya moyo uliokufa mtu anafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Mshirika ambaye amejaa Roho wa Bwana haambii kutoa fungu la kumi, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu anayetufundisha usiku na mchana kutenda mapenzi ya Bwana. Ukiona mnapiga hatua mnakamatana kwenye mambo fulani yanayohusu Mungu na mtu, shida yake sio yeye. Muongoze sala ya toba upya, mfundishe na andae moyo wake uwe wazi na ufae kwa Roho Mtakatifu kuishi ndani yake.
Amen.
Nakwambia atakuwa mpole kupita zaidi ya Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anakuwa mwepesi, anakuwa mlaini, anakuwa mtamu kama asali.
Amen.
Hey, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mhubiri ambaye anahubiri akiwa katika upako wa Roho Mtakatifu anakuwa mtamu zaidi ya asali. Paulo alikuwa na kesha nao, hawakumbuki hata kwenda kula, maana maneno yake yalikuwa na uweza na nguvu ya kuleta badiliko ndani ya mtu.
Amen.
Vibaka wamekuwa wengi sasa hivi, hata makanisani ukisahau simu wanaiba, kwa sababu injili za